Karibu katika asili, utamaduni na ukarimu wa Tanzania. Katikati ya mandhari ya kuvutia ya wilaya ya Longido mkoani Arusha, kuna vijiji vinavyobeba simulizi za kipekee kuhusu uzuri wa Tanzania. Miongoni mwao ni Orbomba na Kimokouwa, mahali ambapo upepo hubeba harufu ya nyika, milima husimama kama walinzi wa historia na utamaduni hauishi katika kila pumzi ya maisha ya kila siku. Hapa asili na binadamu huishi kwa maelewano, na kila mgeni hupokelewa kwa moyo wa ukarimu unaoifanya Longido kuwa zaidi ya eneo la kutembelea, bali sehemu ya kukumbukwa. Kila alfajiri jua huchomoza likitawanya mwanga wake juu ya savana pana. Wanyamapori na mifugo huanza safari ya kutafuta malisho, na jamii huianza siku kwa matumaini mapya. Kila njia ya vumbi ina hadithi, kila boma lina urithi, kila tabasamu la mwenyeji ni mwaliko wa kuifahamu Tanzania halisi. Ni hapa ambapo maisha ya jadi, kuishi na wanyama, kuishi na wanyamapori na mifugo yanaendelea kwa utulivu, yakihifadhi mila, desturi na maadili yaliyorithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Longido si mahali pa kupita tu, ni mahali pa kutulia, kujifunza na kupata uzoefu wa kipekee. Hapa wageni hupata fursa ya kushuhudia maisha halisi ya jamii ya Kimaasai, kufurahia utajiri wa tamaduni zao, mavazi yao ya asili, ngoma na nyimbo za jadi, pamoja na ukarimu unaowafanya wageni wajisikie nyumbani. Mandhari yake ya milima, savana zisizo na mwisho, anga la kuvutia na machweo ya jua yenye rangi ya dhahabu huifanya Longido kuwa kivutio cha kipekee kwa wapenda utalii na mazingira, wapiga picha, watafiti na wote wanaotafuta utulivu na uzuri wa asili ambao bado umehifadhiwa. Ukifika vijiji vya Longido, utembei tu kwenye ardhi yake, unatembea ndani ya historia, tamaduni na urithi wa watu wake. Karibu Orbomba, karibu Kimokouwa, karibu Longido. Njoo ujione uzuri wa asili, uhalisia wa maisha, utajiri wa tamaduni na moyo wa ukarimu wa Watanzania. Ukiwa na taswira za mila, savana pana, mifugo ikichungwa, wanyamapori wakiwepo miongoni mwa wakazi, maboma ya Kimasai, watoto wakicheza kwa furaha, machweo ya jua na maisha asilia ya jamii. Utaondoka ukiwa na kumbukumbu zisizosahaulika. Kwa simulizi zaidi kuhusu miji, vijiji, mitaa na maeneo ya kuvutia ya utalii nchini Tanzania, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zote za Drone Media. Na kufikia hapa sina la ziada kwa leo, hadi wakati mwingine. Ni mimi msimulizi wako Jacob Morris, nikikutakia safari njema ya kuutembelea na kuuenzi uzuri wa Tanzania yetu. Asanteni.